Mtu wa Mungu, nataka leo nikwambie kwamba unahitaji pesa. Japo pesa sio kila kitu, lakini pesa inaweza kutatua mambo mengi sana hapa duniani. Watu wengi inawezekana wanakuambia, oh, ukifocus sana na pesa utamwacha Mungu. Lakini jina la Yesu Kristo lenyewe ni kubwa. Ili uweze kusambaa duniani kote linahitaji pesa. Lakini pia ukiachana na hicho kitu, ukiangalia maombi yako makubwa na mengi sana, maombi mengi ni ya ishu ya kiuchumi. Kwa hiyo hii ina maana gani? Ina maana kwamba pesa ni kitu cha muhimu, japo sio kila kitu. Pesa ni kitu cha msingi kitakachoweza kutatua mambo mengi sana. Pesa haitokupa amani, lakini itatengeneza mazingira ya vitu vya kukupa amani kwenye maisha yako. Maisha yako hapa duniani lazima ifikie hatua usikubali kila wakati kuwa mzembe, kutopambana, kutopigana, kutojituma, kutofika kufanya mambo makubwa hapa duniani. Dunia hii inaongozwa na watu ambao wameamua kujitoa kwa udi na uvumba, ku make sure kwamba tunamwabudu Mungu kwa roho na kweli, tunamwamini Mungu kwa roho na kweli, lakini system ya uchumi wa hapa duniani lazima umilikiwe na watu wa Mungu. Mtu wa Mungu sasa hivi acha kuogopa. Usiogope mtu mwenye hirizi, usiogope mtu anayetumia majini. Unaye malaika, unao malaika wengi sana wamekuzunguka. Unaye Roho Mtakatifu ambaye ni mkubwa zaidi ya kitu chochote. Kinachokuchanganya ni kwa sababu unahisi hirizi inaonekana, lakini malaika haonekani. Unachojichanganya na kujiuliza kwamba unahisi vitisho vya adui vinaonekana, lakini malaika wa Bwana au Roho Mtakatifu muone. Unahisi hayupo, lakini ni mambo mengi sana ambayo umeyavuka bila akili yako mwenyewe, lakini leo uko salama. Kukumbe lazima ifikie hiyo knowledge ihamishie sasa kwenye uchumi. Pambana, tafuta pesa, anzisha biashara, tembea na kauli moja tu kichwani mwako kwamba ninaye Mungu anayezipigapiga pembe za Moabu. Ukisoma kitabu cha Hesabu 24:17, kunataka nikwambie dunia hii usiwe na hofu, usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi. Fanya chochote as long as unamwamini Mungu, chochote kitafanikiwa. Hata maadui yaone vipi wamekuja kwa macho hivi unawaona, hawana ishu yoyote. Hawawezi wakakufanya chochote, hawawezi wakakuumiza kwa namna yoyote, kwa sababu wewe una jeshi lisiloonekana, lakini lina nguvu kuliko wao. Ndio maana Yesu mwenyewe, I mean Mungu mwenyewe akasemaje, nina nguvu kama nguvu za nyati. Sionekani hapa, lakini nina nguvu. Kwa Mungu anafanya kitu sio kwa kujionesha tu, lakini mkono wake unaonekana kwenye mambo mengi. Leo anza kumwamini Mungu, fanya chochote kile, utafanikiwa kirahisi sana. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.